Ana shida na wewe. Ndio maana unaona kabla ya anguko la Kaini, Mungu alipeleka maonyo. Alipeleka maonyo kumuonya Kaini. Alipomwambia ya kwamba dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini inapasa uishinde. Unaweza ukaondoa hilo neno dhambi ukaweka adui. Shetani yuko anakuotea mlangoni, kabeba hila, anakutamani wewe, lakini yakupasa umshinde, usimpe nafasi, usikubali kutumiwa na yeye. Lakini mabibi na mabwana, Kaini hakumsikiliza Mungu. Kwa hiyo alikubali kutumiwa na Ibilisi na shetani, akabeba hila ya mauti kumuua ndugu yake. Tusome kidogo ile habari, alafu nikupe maelezo kidogo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Watu wa Tehama leo mmenifurahisha kwa kweli. Mungu awabariki, na kesho mfanye hivi hivi. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Tusogee. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Tubakie hapo mstari wa 7 kwanza. Rudi mstari wa 7. Pale kwenye dhambi unaweza kuondoa neno dhambi ukaweka shetani. Shetani yupo, anakuotea mlangoni, anakuvizia mlangoni, tena anakutamani wewe, lakini yapasa umshinde. Adui yupo, anatamani akutumie Kaini kwenda kuua cha Mungu pale, lakini yapasa umshinde. Tumalize mstari wa 8, mtu wa Mungu. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Habari ya maisha ya Habili, jamani, Habili inaishia hapo. Atazungumzwa hapo na hapo na hapo kwenye maandiko kama ushuhuda, lakini hautamuona akiwa na uhai tena. Pointi yangu uone, aliyetumika na shetani kumuua wa Mungu na kuua cha Mungu alikuwa ni mtu tena wa karibu. Kama Habili angekuwa anaishi majira haya ambayo mimi na wewe tumepewa neema ya kuishi, alafu asome hiyo habari ya Kaini na Habili, alafu asiwe sasa Habili, asome habari ya Kaini na ndugu yake, alafu aone walienda mbele za Mungu, mmoja akakubalika, mmoja akakataliwa, na aone jinsi ambavyo huyu mkubwa alienda kwa hila kwa mdogo, na maneno mazuri tu, twende uwandani, twende shambani, mahali pa kazi, mahali pa utafutaji. Na labda alikwenda akimweleza hivyo akiwa na tabasamu la uso, lakini Habili hakujua kilichobebwa nyuma ya hilo neno twende uwandani. Hakujua kitu ambacho kimebebwa ndani ya moyo wa kaka yake Kaini, hakujua. Sasa kama Habili angekuwa anaishi leo alafu asome hiyo habari namna hiyo, asingeishi maisha ya kawaida ya kuamini kila mtu, hata kama ni wa nyumbani kwao, angechukua tahadhari. Hivi vitu vilitokea na vimetunzwa, vimeandikwa, tuvisome, tuchukue tahadhari. Bahati mbaya sana matukio haya yametokea, na Biblia sisi leo tunayo. Habili mpaka anakufa hajawahi kusoma Biblia, hajawahi kusoma kitabu cha Mwanzo, alikuwa anakiishi. Leo kimetunzwa, kimeandikwa, sisi tusome tuelewe vilivyotokea zamani, tuchukue tahadhari. Bado tunaishi maisha ambayo hayana tahadhari. Yaani kuna matukio yapo huku duniani unayasikiliza kwa watu, majanga waliokutana nayo ni kuwaamini watu zaidi ya kipimo cha kawaida. Nilimwamini sana, nilimwamini sana, nilimwamini sana, nilimwamini sana, kanifikisha hapo, kanifikisha hapo.